Mtazamaji, kama tutampata Faisal kutoka Garissa atujuze mengi zaidi. Faisal, wakazi wa Garissa wanasemaje kuhusiana na mwaka mmoja wa serikali ya Kenya Kwanza?
Sana Lulu na Jeff pale studioni. Sema tu hii ni mwaka moja tangu Rais Dr. William Samoei Ruto kuchukua usukani na kuapishwa kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Na sasa wakati wa kampeni, ulivyojua tu, alikuwa na ahadi nyingi kwa Wakenya, na kuna yale ambayo amesema atatekeleza kwa Wakenya, kwa sababu kuna sekta mbalimbali ambayo amezungumza kwa ahadi wa Kenya kuwa itaboreka zaidi, sekta ya afya, barabara, muundo msingi. Na katika kaunti ya Garissa nitaweza kuzungumza na baadhi ya wakazi ambao wamejumuika nami hapa na kuweza tu kupata taswira yalipo na maoni yao kuhusiana na utendakazi wa Rais William Samoei Ruto kwa miaka moja sasa. Nitaweza kuzungumza tu na mzee Mohamed Nunde, utueleze tu maoni yako kuhusiana na uongozi wa Rais William Ruto na ahadi ambazo alizitoa ametekeleza, na hali ya maisha iliko kwa sasa na jinsi serikali yake ilivyoendelea kwa miaka moja kwa sasa. Nakushikilia.
Kwa rais sisi ni nani kama rais yetu? Sisi kwanza kile kilikuwa tunasumbua ni amani. Watu walikuwa wanapigwa extrajudicial killing, walikuwa wanatupwa River Yala. Sasa hakuna mtu ameguzwa mwaka hii nzima. This is a straight A for the president. Rais amejitengenezea jina, amejitengenezea jina Kenya, akajitengenezea jina Afrika na akajitengenezea regional na akajitengenezea jina international. Nani kama rais yetu? Sisi tukiwa watu wa Northeastern Province, our bread is buttered. Tuko na LAPSSET ile inaenda huko, barabara inaenda mpaka Mandera, lami. Hapa tuko na port ya Lamu, kuna Rono, kuna managing director wa KPA. Tunataka ng'ombe yetu isafiri kutoka hapa ipitie Lamu iende. Rais is in a class of his own. Hii mambo ya maisha kwenda juu ni kila mahala, ni mambo ya Ukraine, ile unga wheat yote ilikuwa inatoka Russia, hakuna wheat sasa. Ile gas ilikuwa inatoka Russia imefungwa, so ni hii embargoes na ni kila mahala iko na shida, lakini rais amejaribu sana. Hiyo miaka 10 nyingine tulikuwa in a free fall, but now we have a president who is actually hands on and who has got an international recognition both in Africa and in his own term. Thank you very much.
Labda swala ya ufisadi, kwa jinsi anavyopambana naye, unaona kuwa amefanya kazi mzuri
Kabisa. Unaona watu sasa, jana tu juzi walikuwa wana mention kesi sita. Kulikuwa na ile kesi ya what you call Kenya Bureau of Statistics. Sonko pia naye alikuwa anaulizwa maswali. All these cases were pending. Sasa they are being mentioned na watu wako kotini, na president aendelee kumaliza hii ufisadi, corruption, which is actually ruining this country of ours, na anafanya kazi mzuri kwa mwaka moja from 13th August to 13th August today. Nani kama rais yetu?
Labda kwa mwisho tu, dakika moja tu, maoni yako kuhusiana na utendakazi wa rais.
I think kwangu nimeweza kufurahishwa sana. Kwa majina mimi ni Abdikadir Aden Hassan, mimi ni mkazi wa mji wa Garissa. Jambo la kwanza, mimi ni mwanamazingira. Rais ameweza kuzindua kampeni ya kupanda miti bilioni 15. Hiyo imenipatia morali kama kijana, na pia ningeomba rais vijana wengi zaidi waweze kuhusishwa katika hiyo kampeni. Jambo la pili, sisi kama eneo la kaskazini mashariki, serikali za mbeleni ilikuwa inatutenga sana, lakini kwa hii serikali ya Rais Ruto tunaona kwamba tunakaa kwa meza moja na wengine, Wakenya wengine. Jambo langu la tatu ni kwa mambo na ufisadi. Rais ameweza kupigana na ufisadi, na ningeomba kwamba counties ndio ufisadi kuu iko. Naomba kwamba hii fimbo ya ufisadi ikuje ingia kwa counties, kwa sababu Wakenya wameanza kuingiza baridi. Wale watu walikuwa wanaiba mali ya umma, hata wafanyikazi wa serikali wameweza kuwa na uoga zaidi. Na la mwisho, mimi naomba rais kwamba kaskazini mashariki tunaomba hizi miradi za serikali kuu ziweze pia kutufikia. Naona bado hajafika huku, lakini tunaomba aweze kutembelea, aweze kuzindua projects zaidi.
Asante sana Lulu. Haya tu ni baadhi ya maoni ya wakaazi na fikra zao kuhusiana. Kuna wengi ambao wana maoni tofauti, lakini kwa sababu ya muda tu nitaregesha studioni, nitaweza kuzungumza nao baadaye, maanake tutakuwa na nafasi nyingi kuzungumza na wakazi kuhusiana na utendakazi wa Rais William Samoei Ruto. Kwako studioni.
Naam, shukran sana Faisal Abdurrahman. Ama kwa hakika amepata sifa kede kede kwa mwaka mmoja. Wanasema our bread is buttered. Garissa wanasema wako salama.
And they know where their bread is buttered.